Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja Television, tupo katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport. Lengo ni kwamba tumekuja kumpokea Emmanuel Mgaya au mkurugenzi wa Masanja TV na Masanja Entertainment ambaye alikuwa nchini Marekani katika tour ile ya Imba Diaspora kwa takriban mwezi mzima, na leo anatua hapa.
Zaidi kazi wapi?
Ni majira ya jioni, ni majira ya kama saa 4 hivi, kwa hiyo tunakwenda kumpokea moja kwa moja.
Hatari sana. Hatari. Hatari.
Mtazamaji wa Masanja Television, tunayo furaha kubwa sana kwa kuwa tumempokea mkurugenzi wetu wa Masanja TV na Masanja Entertainment Bwana Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji. Kama nilivyokuahidi mwanzo kwamba tutasoma comment zako live ambazo ulikuwa una comment katika matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea kule nchini Marekani katika mashindano ya Imba Diaspora. Karibu sana brother, unajisikiaje kwanza?
Mara kwanza najisikia vizuri kiukweli, kama ambavyo unajua mtu anaporudi nyumbani wakati wote anajisikia poa. Kwa hiyo najisikia vizuri sana tena kuwepo home, kama unajua pia makilomita mengi sana kutoka Marekani hadi hapa. Kwa hiyo ukiona Mungu amekulinda safari nzima hadi umefika salama, kweli tunamshukuru Mungu.
Safari yako kwa kifupi ilikuwaje kwaje? Watanzania wanahitaji kujua.
Always safari inakuwaga nzuri tu ya kwenda Marekani. Sidhani kama unaweza enda Marekani urudi hapo safari iwe mbaya. Kwa hiyo safari ilikuwa nzuri sana, namshukuru Mungu.
Okay, kutokana na comment nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii hasa katika zile video zako ambazo ulikuwa unaposti, basi nina maswali hapa mawili matatu live kabisa kutoka kwa wapenzi wako.
Okay.
Mtu wa kwanza anaitwa Miriam Joachim anasema kwa nini Imba Diaspora wameamua kuchagua wewe? Wameona kwamba kuna wana comedy wengi lakini pia kuna waimbaji wengi, kwa nini amekuwa Emmanuel Mgaya? Kwa nini ni Masanja Mkandamizaji?
Nafikiri ni neema. Neema ni kuishi kwenye viwango ambavyo wengine hawaishi navyo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu naamini sio kibinadamu, sio kikawaida kawaida. Kama ambavyo umesema, wako waimbaji wengi, kama ni comedian wako wengi, kama ni wachungaji wako wengi, lakini nafasi inavyokuja kwangu, I don't take it lightly. I don't take it for granted. Naamini kwamba that was a purpose of God in it. Yeah.
Mwingine anaitwa Pascal Rugano anasema kuna clip moja ile ambayo ilikuwa inaendelea pale wakati unashika mabarafu, ukasema sijui unasikia baridi, watu wakasema rudi kwa Monica, ile ilikuwaje kwaje? Lakini pia kitu kingine anatuuliza hapa ni kwamba kwa nini safari nyingi za Marekani huwa uende na familia, I mean mke wako?
Okay. Jambo la kwanza wanapaswa kuelewa tu kwamba inategemea unaenda Marekani kufanya nini, lakini pia wanapaswa kujua kwamba kama wanandoa wapya tunayo majukumu ya kufanya, tuna biashara tunafanya. Kwa hivyo vitu vyote vinatuhitaji sisi pia usimamizi. Kwa hiyo nilivyooa at least nikampata mtu ambaye anaweza kani back up kwenye mambo mengine mengi ambayo kama familia tunafanya. Kwa hiyo sio kila trip lazima twende wote, especially trip za unaenda unakaa mwezi mzima, si tuna biashara, si tuna mashamba, sijui tuna nini, wote mwezi mzima ameenda kukaa Marekani. Lakini zile za one week tunaenda Mwanza sijui nini, ile ndio unaona huwa naongozana sana na wife. Lakini pia unaona tuna mdada ndani ya nyumba amezaliwa mpya mpya hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kumpandisha ndege masaa 20, mtoto anakaa angani ana miezi tu mingapi, hatutaki kutake risk. Kwa hiyo tunasubiri dogo akue, alafu tukianza kukata anga, mnakata anga wakati dogo anajimudu, si unajua yeah. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo.
Sheria za upigaji picha katika nchi ya Marekani zipoje? Kwa sababu tumeona katika nchi yetu hapa Tanzania sehemu nyingi wamekuwa wakikataza mpaka vibali maalum. Kule ilikuwaje kwaje?
Actually hata kule pia unahitaji kuwa na kibali maalum, ila ule ubishi tu wa kitaani kama unavyojua, si wenyewe watoto wa mtaani. Kwa hiyo unarekodi hadi utakapoambiwa man you don't allow to record here, ndio unasimamisha hapo, lakini clip tayari unayo. Kwa hiyo huwa hatuombi permit wakati wa kurekodi, tunarekodi tu hadi tutakapokatazwa. Uzuri wao jamaa wanaheshimu kila mtu, kwa hiyo akija hawa complain, hawezi kuja kukupiga, ila atakwambia uruhusiwi. Kwa hiyo akisema uruhusiwi wakati clip unayo, wabongo washaiona home, message send. Hicho ndio ambacho tunakiamini wakati huo.
Okay, swali la mwisho anaitwa Josiria Richard anasema ulisema zawadi. Kuna clip moja ulikuwa umeingia katika duka moja la zawadi.
Oh yeah, check hizi hapa. Watu nilioahidi zawadi jamani, nilikuwa sitanii na mabegi haya, yani hapa vyangu mimi viko humu tu, vya kwangu viko humu. Hivi vyote ni vile ambavyo nyinyi mliagiza. So kama uliagiza vinakuhusu, alafu kama hukuagiza yani kausha tu, kwa sababu hakuna kitakachokuwa chako. Vyote hivi ni vya wale walioagiza. Seriously, niliwaambia kuna watu tukutane airport, kama unavyoona wanangu kibao. Si unacheki hivi? Unacheki washikaji kibao. Kwa hiyo wana kibao wako hapa kwa sababu wanajua kuna vipaseli vyao viko huko. Kwa hiyo kama wewe kuagiza, yani hiyo itakuwa haikuhusu, lakini walioagiza wote vitu vya jamani, mmeona hata mtu mwenyewe hajawatambulisha. Hii tulibeba ni ya kutegea nani pale. Ya, kwa hiyo kama Na mabegi yamefika yanashambuliwa kwa sababu humo ndani kuna vikorokoro kutoka mbele nini, unajua kila kitu. Inawezekana zote ni karanga lakini za kutoka mbele tofauti, na inawezekana zote ni bites lakini vya kutoka mbele viko tofauti. Kwa hiyo ndio na wala na wanavishambulia bila hata kuomba, hata hawajui kama ni vyakula au ulaji wake unaliwa kwa staili gani. Watu wanavishambulia tuna vina utaratibu wa kuvila.
Tupo pia na mama mchungaji. Yeye naye atatuambia mawili matatu. Umejisikiaje kumuona mchungaji?
Yaani najisikia furaha iliyozidi sana jamani. Da, nilikuwa nimemisi sana.
Yeah.
Yaani nimefurahi. Mungu ambariki.
Tafuta picha yani. Wewe tafutie picha inaungua. Kwa hiyo tulimisiana, yani sio kama alinimisi, hata mimi nilimisi.
Yaani nimefurahi kwa kweli, nilimisi. Ya, tunashukuru Mungu amefika salama.
Neno gani la kwanza kabisa umeanza kumwambia ulipomuona tu anashuka?
Nilimisi sana.
Hilo.
Hicho tu nimwambia nilimisi sana.
Sasa na wewe mtangazaji, hata hujui mtu akisema amekumisi, yani vingine unajiongeza, yani sio mtu hata aseme A to Z ndio misi unikumbatie ukahagi nini. Yani akisema
Tunaye pia meneja wetu wa Masanja TV na Masanja Entertainment ndugu Yusuf Magupa.
Haya, naam.
Brother, unajisikiaje kumuona?
Ni faraja kwa kweli, kwa sababu tumetaka kuweza kutengeneza mambo kwenda sawia. Tulisema kwamba tunakuja kwenye mfumo mpya, na hii safari ilikuwa na mengi sana. Safari imekuwa mahususi kwa ajili ya kujenga Masanja Television. Kwa hiyo tumejipanga mahususi kuanzia msimu ambao unakuja saizi, tunakwenda kumfikia mlaji wetu katika picha ng'avu. Kwa hiyo kuna lights za kutosha ziko ndani ili kuweza kuweka mambo kuwa sawa sawia. Kwa hiyo wajiandae tu, kuna mengi tutayazungumza kwenye interview ambayo itakuwa exclusive siku ya Jumatatu. Tutakuwa na Emmanuel Mgaya, tutazungumza nini ambacho tunakwenda kufanya.
Kuna changamoto zote ambazo ulikutana nazo kipindi ambacho Bwana Emmanuel Mgaya hakuwepo?
Raha tu, sisi tumejipanga kwa sababu najua ili ono letu sisi limeasisiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamuuliza Mungu, akiondoka Emmanuel huyo ambaye tunamuona katika mwili kwa damu na nyama, basi Mwenyezi Mungu anaendelea kubakia. Changamoto nilimueleza Mwenyezi Mungu na akatenda, tuendelee vizuri sana sana.
Okay, unawaahidi nini watazamaji wa Masanja TV na Masanja Entertainment?
Ahadi ni kukupatia habari kwa kiwango zaidi, tunazihalili kwa weledi tosherezi. Kwa hiyo ndani ya msimu huu ajiandae kupokea vile ambavyo tumejipanga katika mfumo wa tofauti kabisa, kwa sababu hatufanyi kwa kurashlash, tunafanya kuhakikisha kwamba mtu anapokea chakula ambacho kimepikwa kikaiva vile ambavyo kinastahili kuiva.
Asante sana. Huyo alikuwa ni meneja wangu pia, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Masanja TV na Masanja Entertainment.
Nilimiss pia, hujaniuliza la kumiss mimi au sisi hatuhusiki kumiss.
Yeah. Na hiyo sema hiyo ndio inategemea kuhusu zawadi.
Ile zawadi.
Asante sana kwa wapenzi wote wa Masanja TV na Masanja Entertainment. Mimi ni Travis Johnson, tumetoka kumpokea mkurugenzi wetu wa Masanja TV na Masanja Entertainment Bwana Emmanuel Mgaya, na hivyo anakwenda nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Ciao.
Masanja Television, we do gospel.